Zuchu ameamua kujikosha tu, maana hakuna namna sasa, na wengi sana walitamani Zuchu aweze kuongea jambo kuhusiana na hayo yote yanayoendelea. Diamond Platnumz kuwa busy na familia ya kule South Africa kiasi cha kupoteza amani ama kuleta mtafaruko na mchafuko mkubwa kwenye familia ya Zari ama kwenye ndoa ya Zari. Lakini sasa ndo vile Diamond Platnumz ni kama amegoma kurejea Bongo, anataka kwanza awe na good time na familia yake na watoto wake, na unapowataja watoto wake hawezi kuwa wenyewe bila kuwepo kwa Zari, na ndio maana mambo yanazidi kuwa mengi, huku wengi sana wakimtagi Zuchu kwenye kila posti inayomhusu Zari pamoja na Diamond Platnumz kule South Africa. Wanataka tu Zuchu aweze kuona aumie nini. La sidhani kama Zuchu wa watu anaweza kuumia kwa hili, kwa sababu anaelewa kwamba huyu ni Diamond Platnumz licha ya usanii, lakini pia na familia, na familia zinapokutana lazima mambo mengine yaweze kuendelea. Lazima mambo mengine yaweze kuendelea. Ile tu posti ya kipindi kile Diamond Platnumz alivyokuwa amerekodi video na Zari bana, akiwa ameshikana mikono nini, ilizua gumzo kweli kweli, mpaka Zari akatuambia wala Zuchu hata kukasirika tena, yeye ndiye aliyechukua ile video. Kwa hiyo Zuchu ni mzungu fulani hivi. Sasa kuna jambo ambalo amelionyesha Zuchu ni kama bado hivi anaendelea kumsifia Diamond Platnumz, yani ni kama penzi lao halifi wala nini, yani bado anaendelea kutilia mkazo, labda mpaka atake Mwenyezi, wala si wao wala sio binadamu wote wale wanaongea chochote kuhusiana na Diamond Platnumz. Yani Zuchu anajiona kwake ni kama chizi poyoyo kuhusiana na penzi lake. Kwa hiyo chochote kile atakachokisikia, chochote kile atakachokiona, kukishuhudia nini, wala hakimpi shida yoyote. Lakini uzuri wa Zuchu pia unazidi kushika kasi kweli kweli. Zuchu bana anazidi kuwa black beauty, anazidi kuwa mtamu, anazidi kuwa yamyam gam, kutokana na hii posti ambayo ameiachia kupitia kwenye Insta story yake. Aliweza kushare akiwa anafanya mazoezi ya wimbo wa nani ambao amefanya yeye pamoja na D-Voice. Lakini vile vile kule Insta story pia ameweza kushare hizo clip zikimuonyesha Zuchu pale akiwa anafanya mazoezi na sauti yake nzuri tamu ukiisikia, na maneno ya wimbo hayo ambayo yametafsiriwa kwamba ni kama jibu kwa wale wote ambao wanataka Zuchu aweze kujibu kuhusiana na yote yanayoendelea. Ni kwake she don't care. Ndio kwanza anaendelea na mambo yake, hata kama Diamond yupo kwa baby mama wake kule, yani yeye iko kitu hakimuhusu wala hakimuumi, bado anaendelea hivyo. Kwa hiyo ametupostia vile wewe muweze kujua tu kwamba yani hali yake ni shwari na anaendelea na mambo mengine. Kwa kile ambacho watu mlitegemea kwamba Zuchu anaweza kaandika waraka mzito kama ambavyo anafanya, kwamba umeni disrespect, bado umenivunjia heshima, umefanya nini nini nini, bana kuvunja vyombo, kuvunja magari nini, this time wala Zuchu watu amekaa cool tu. Watu akamwambia hakuna namna. Yes, hakuna namna, bora tu uendelee wewe kujipa raha, burudani, uendelee tu kufanya kile ambacho unakipenda, kwa sababu unafahamu hao waimbaji bana hata wakikwazwa wanajifungia tu studio wanaimba. Yaani mtu kile kitu ambacho unakipenda kukifanya ndiko iko ambacho kinakuwa kinakuriwadha hata kipindi ambacho hauko vizuri. Kwa hiyo pengine Zuchu ni kweli hilo jambo limemtafakarisha ama linamuumiza, na pengine hataki kushuhudia yanayoendelea kumhusu Diamond Platnumz kusambaratisha ndoa ya Zari. Si jambo zuri, unajua kuharibu ndoa ya watu. Yes, lakini yeye ameamua tu kuendelea na maisha yake. Sambamba na hilo ni kwamba ameamua tu kuimba zake, kujiingilia studio tu kufanya mazoezi yake na nini. Watu wanamwambia Zuchu wewe, hakuna namna, hakuna namna. Yani wewe bora tu uendelee kufanya hiko hiko ambacho unakifanya, kwa sababu mwenzako kule Diamond Platnumz yuko na Zari. Kwa hiyo kilichobaki ni kufanya tu hiko, lakini urembo wake pia umekuwa ni gumzo na bado watu wameendelea kumsifu. Yes, namna ambavyo anajipenda mwenyewe licha ya watu kumsema sema, lakini bado amekuwa ni mtu ambaye anaupenda mwili wake nini, na bado anaendelea kunawiri na kangozi kake na karangi kake. Kama huyu amecomment akasema Zuchu mzuri jamani, sijawaiona. Yes, yani sijawahi kabisa ona urembo wa Zuchu, na ni kweli ukitazama kwa video unatamani kweli kweli, yani hata umshike Zuchu hivi kangozi kake nini, kwa sababu ametakata sana. Yes, amependeza. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo pengine Diamond Platnumz anaviona ni vizuri kwa Zuchu kuliko vile ambavyo sisi tunamtazama na kumuona huko nje. Zuchu bana, makeup artist wake ni mzuri, lakini pia hata akiwa natural Zuchu bado tu ni mcharo. Kuna watu wengine nimeona wamesema kwamba Zuchu anakengeza. Zuchu ati anakengeza, yani kuna namna fulani hivi Zuchu anakengeza. By the way, huyu hapa ameandika Nishaelewa kwa nini anasemaga Zuchu chuchu. Vitu vingine pia kilicho noti ambacho watu wamekinoti hapa ni kuhusiana na vichuchu ama vinono vya Zuchu. Unafahamu Zuchu kifuani, afu Diamond anakuambia kwamba ni kitu ambacho amekipenda, yani mwenyewe, yani Diamond amini amekipendea kifua, wala hajapendea makalio. Sasa iko kifua ndo iko ambacho watu wanamuona kama Zuchu hana. Unajua Zuchu hana boobs kabisa. Yani hata kama akivaa bra anavaa tu ili visichomoke hivi, lakini ni mtu ambaye yani kifuani shwa yani yupo hivyo, unajua, na ndo vitu ambavyo anavipenda Diamond Platnumz. Mwingine kaandika hapa natural beauty, alafu ni kadogo bado jamani, kadogo. Zuchu ana 30 something. Zuchu tayari kashatimiza miaka 30, kitu kama hiko. Anasema nimemcheki dada, nimejua wai Simba kadata. Sitoi siri za kambi, wazee ya waifu material msije nizua vibao. Aliandika hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema yani unatakiwa uimbe sana mai wetu, maana mwenzio yupo Nazari, afu Juma kasha kusahau wifi yake wewe. Kwa hiyo yani anamwambia unatakiwa uimbe, yani imba tu sana, hakuna namna kwa sasa, kwa sababu tayari kule yupo na tayari kule Zari ama Diamond Platnumz yuko zake na Zari. Kwa hiyo no way out, hakuna namna, yani inabidi tu ufanye kile kitu ambacho kitakupa furaha ama kitakupa amani, ili usiweze kukumbuka ama kuyashuhudia hayo ambayo yanaendelea huko, unaona. Lakini mwingine amecomment hapa alicomment akasema Zuchu yuko vizuri sana. Mwingine akasema nyie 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 mnaokosoa utimamu wa uimbaji wa uumbaji, unaona. Lakini mwingine hapa amecomment akasema kwamba bora angekuwa anasuka hivi tu anapendeza. Zuchu ameanza kuzikuza nywele zake tena kwa sababu alikataga la wasanii jamani. Unaweza kumuona leo amekata kisha kutwa na nywele. Kwa hiyo mara nyingi sana alikuwa anakivaa mawigi, lakini sasa hivi anazipenda nywele zake na anafuga nywele zake natural. Kwa hiyo kuna namna hivi amesuka vinywele vyake tu tuende kilioni, wala kama katoto ka darasa la 6 tu. Lakini mwingine alicomment akasema anaonekana kama mtu wa visasi. Yani Zuchu ni mtu wa visasi. Kwa hiyo hapo ni kama anatengeneza jambo hivi aweze kulifutua kuhusiana na hiko ambacho kinaendelea, unaona. Lakini mwingine akasema kwamba huyu demu anafaa kwa matumizi sana. Huyo anasema pale Dangote akiwa South na Zarina. Kwa hiyo Zuchu inabidi tu afanye hivyo kwa sababu bwana yupo kule South Africa akiendelea kuenjoy na watoto wake. Lakini pia Zari tukimwona yupo karibu na alikumbatiwa pale kwenye salamu, huku Dvoice alisikika akimwambia habari shemeji, akimsalimia kama shemeji. Sasa Dvoice jamani, shemeji si umemwacha Bongo huku ambaye ni Zuchu huko tena unaendaje kumsalimia kama shemeji? Au umechanganyikiwa na wewe? Kwa hiyo ipo hivyo jamani, lakini wengi sana hapa wamesifia kaurembo ka Zuchu na kasauti kake by the way, lakini wengine wanasema ndo njia ya kujipoza kutokana na yale yote ambayo yanaendelea kule South Africa, kwa sababu sidhani kama Diamond tayari amesharejea, na kama amerejea hizi video tunazoziona ni za kitambo pengine, lakini ndo vitu ambavyo vimefanyika huko, of which ni vitu ambavyo vimetafsirika vibaya, kwa sababu mume wa Zari tayari amesha mind na tayari ndio imeingia doa, lakini bado Diamond Platnumz licha ya kutokea yote ya kutokea, kumbe aliendelea kuwa karibu na familia ile na aliendelea kwenda pale nyumbani kwa Zari. Ndio kama wale wengine walikuwa na comment katika habari zilizopita, anasema sasa Shakibu naye anakasirika nini wakati Diamond pale ameenda nyumbani kwa Zari, sio nyumbani kwake Shakibu. Kwa naamini kwamba yani ni mwanamke ndio mwenye mjengo, ndio mwenye eneo lake hapo, kwa hiyo ana haki ya kumkaribisha yoyote yule hata kama bila taarifa, kwa sababu wewe kama ambavyo Zari alivyosema wala haweki chochote mezani. Kwa hiyo anajihesabia kwamba kama kwangu. Jamani, mambo haya yasikie tu kwa watu ila yasikukute. Neno moja kwa Zuchu kuhusiana na hayo.